Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tuka enjoy video, sawa?
Tuka enjoy video.
Video.
Sawa, Ommy umeonekana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii uko unapiga picha na wachezaji wa mpira tofauti tofauti. Unajisikiaje ndugu yangu?
Wachezaji wamepiga picha na mimi wewe.
Wachezaji?
Ronaldo alikuja kupiga picha na mimi, sio mimi nimepiga picha na Ronaldo.
Sio wewe umepiga picha na Ronaldo.
Yeah.
Yaani ni wewe ndio umekomba picha upige nao.
Ndio.
Okay, kwa ukubwa uliokuwa nao. Tunaona DX launch video inatokea hapa kwa siku hii ya leo. Kitu gani ambacho umetuandalia labda kwa mwaka huu? Maana tunakuona umerudi rasmi kwenye mziki na kuna ngoma tofauti tofauti unazitoa.
Kwanza nimekuja kumsupport ndugu yangu, ndugu wangu Marioo. Anafanya vitu vikubwa, lakini naye yuko pia kwenye albamu yangu.
Okay.
Na natarajia kuzindua albamu yangu mwisho wa mwezi wa 10.
Mwisho wa mwezi wa 10.
Mwisho wa mwezi wa 10.
Okay.
Hiyo ni official kabisa, mwisho wa mwezi wa 10 nitatarajia kuzindua albamu yangu, lakini ina wasanii mchanganyiko international na hapa nyumbani, lakini kwa sababu tuko kwenye shule ya Marioo ndio maana nimemtaja Marioo, lakini wengine tutaendelea kusema, tutatoa rasmi, lakini pia natamani kuona kwamba tuendelee kufanya event kubwa kama hiyo. Unaona kama leo hii ni event kubwa ya, lakini ni uzinduzi tu wa video, lakini imewekwa katika ukubwa. Kwa hiyo game inakuwa, mtu kama Marioo alikuwa mtaani tu juzi, sasa hivi anafanya vitu vikubwa, watu wanamsupport. Kwa hiyo hiyo nafikiri ndio kitu muhimu zaidi.
Sawa. Tukiangalia kwa ukubwa ambao uliokuwa nao sasa hivi, umetuambia tunategemea album kutoka kwako. Kwa hii industry ambavyo inaenda, wewe unaona inaendea wapi? Kwa sababu kuna watu wa kuna new generation inakuja na mziki unafanyika, lakini kuna lawama kidogo zinatokea kama wasanii wakubwa hamwashiki mkono new generation.
Sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli.
Kwa tuseme kwenye album yupo new generation.
Of course.
Okay.
Maana yake kwani Marioo unamweka kwenye kundi gani?
Na Marioo sio new generation.
Ameshapita.
Kwa kitambo.
Ni new generation kama au sio?
Okay. Sawa.
Ni new generation.
Okay, sawa. Natamani kujua kitu kimoja kwako wewe, kwa sababu wewe ni mtu pekee ambaye page ya Manchester United waliweza kukuposti. Tamani kujua nini ambacho ulienda kukifanya kule.
Nilikuwa nimealikwa official na club. Manake club haiwezi tu kukuposti.
Okay.
Lazima iwe kwanza imekualika. Watu wengi wanaenda, celebrities wengi wanaenda, lakini kama mtu unatumia akili na unaangalia vizuri unaweza kujua kwamba huu mwaliko haukuwa tu eti ilitokea tu by the way, Ommy Dimpoz ya kaka. Kwani mimi sio star wa kusema kwamba eti mpaka Manchester ikiniona pale. It was a special invitation kutoka kwa club, na nilipoenda pale, nilipomaliza kuna interview, nafikiri interview walipost kwenye website yao. Yeah, lakini kulikuwa kuna interview na nini, nilipomaliza pale ndo baadaye nikapata wasaa kukutana na wachezaji. Kwa hiyo mambo mengine nilikuwa nacheka tu kwa sababu unajua mambo kama haya yakisha trend jokes zinakuwa nyingi, lakini it's a good opportunity. Na mimi nilikuwa najua kwamba naenda na nitakutana na kina nani. Ndio maana niliondoka Tanzania nimebeba jezi nyeupe nilompa Bruno, nyeusi nilimpa Eric Bailly na ile ya blue ambayo nilimpa De Gea. Sasa mtu hawezi kujiuliza zile jezi nilizitoa wapi tu ghafla. Kwa hiyo nilikuwa najua naenda kufanya nini na ile opportunity niitumie kufanya nini, at least kuwapa jezi ya Tanzania. Najua watu waliuliza mbona hujapa jezi ya Simba, shabiki ya Simba. Nimefanya utaifa.
Kabisa, kabisa.
Penetration mnazozipata nyinyi wasanii wakubwa, mnawasaidiaje wasanii ambao wanakuja kwenye young generation sasa hivi kwenye upande wa collaboration?
Tunawasaidia. Kwangu mimi ukiwauliza wasanii ambao wamebahatika kwenye ukaribu chetu, shavu lolote ninalopata najaribu kufanya na washikaji na kuambia bwana, kuna hii opportunity Marioo unaweza kufanya hivi, kuna hii opportunity labda fulani unaweza kufanya hivi. Kwa hiyo yule ambaye atataka tushirikiane, mimi sina shida.
Sawa,
Kwa kile ninachokiweza naweza kumsaidia mtu.
Sawa, tumekuona ukila bata sana nje ya nchi.
Bata linaliwaje?
Hivyo hivyo unavyokula wewe, yani una enjoy sana.
Ajabu nikija kidimbwi watu hawaongei. Umeelewa? Lakini labda imetokea nimeenda nje watu oh.
Sawa,
Hivi hamjanizoea.
tumekuzoea kwa sasa hivi, ila tunatamani kufahamu ukienda nje na kuna show ambazo za nje unafanya ama ile inakuwa ni bata tu kujipumzisha na nini?
Ningekuwa nafanya show ya nje ningeweka kwamba jamani nimekuja kufanya show, au kama nafanya video ningesema jamani nimeenda kufanya video wherever. Lakini kama nimeenda pia kwa mapumziko,
Kwa ile inakuwa ni mapumziko tu.
me just live a free life. Na nitakwambia kitu kimoja, hata wewe najua hapa uko kwenye utafutaji, lakini nataka nikwambie hata kama unapata 500,000, unapata milioni, unapata 200,000, enjoy kwa kile unachokipata kidogo. Life is too short. Mi kuna siku nilikuwa kitandani hospitali peke yangu, hakuna hata mtu, wakati nimelazwa Ujerumani. Sio ndugu, sio nazo mwenyewe, yani naomba Mungu tu, Mungu hapa nitatoka kweli, umeelewa? Lakini nikagundua kumbe tunachukulia maisha kama tupo tu, kumbe kuna siku tunaweza kuwepo. Kwa hiyo live your life. Hata ukipata 50,000 hakikisha 30,000 unaweka, 10,000 umenunua labda kama shati, 10,000 nenda kanywe soda au kanunue keki, jifurahishe nafsi yako. Watanzania wengi wanasubiria, au watu wengi, I'm sorry kusema Watanzania, lakini watu wengi wana ile mentality kwamba nipate nyingi ndio nitumie. Wewe una garantia kuamka kesho? So mimi whatever nachokipata hiki naweka pembeni, kinachobaki nawasha moto.
Sawa.
Twenzetu.
Nataka mashabiki wanatamani kukuona ukifanya show ya nje.
Okay,
DJ
cha mwisho Dimpoz,
Mashabiki wanatamani
Mwijaku kuna jambo leo.
leo kitu ambacho kina trend ni issue
Mwijaku
Mwijaku leo kuna jambo kamfanyia mzee wetu.
ya
sijui yeye kamtoa wapi, na mimi nitamuuliza Mwijaku mzee umemtoa wapi? Sijui mimi mwenyewe.
ona uthibitisho sio mzetu.
Sio mzee wetu.
Simjui kweli.
Bwana.
Sawa, mashabiki wanatamani kumuona Ommy akifanya show ya nje. Yaani tofauti na show za Tanzania.
Nikishatoa album, I promise.
Okay.
Nikishatoa album, I promise. Tafanya show Tanzania na nimeshajipanga tayari. Kwa hiyo don't worry. Tunajua sisi Rockstar tumejipanga.
Sawa.
Wasanii wa Nigeria wamekuwa wakitupiga hatua kubwa sana sana Tanzania.
Rockstar Sony. Cha muhimu tu, pia wanatufungulia milango, tutumie milango wanaotufungulia wao ya nje na sisi tuone tunapenya vipi. Hicho ndio cha muhimu. Huwezi ku hate. Wako wengi wa Nigeria wakifanya show London, unaweza kukuta kama ukumbi unaingiza watu 20,000, pengine 18,000 ni wa Nigeria wenyewe. Tutashindana nao vipi?
Sasa Watanzania tunafeli wapi hapo?
Sio kufeli, kwa sababu kwanza sisi population yetu sio kubwa kama wao kwa nje ya nchi. Tunazungumzia watu wa diaspora. Kwa hiyo muhimu sasa hivi ukijitambulisha nje, ukienda kusema mimi ni msanii wa Afrobeat, wao wanachukulia wewe ni msanii kutoka Afrika. Kwa hiyo hawa categorize kwamba ni Nigeria au wapi. Hiyo ndo muhimu. Kwa hiyo hapo unatakiwa utumie hapo hapo. Kwa hiyo usiangalie kwamba mimi sio Nigeria, I'm from Tanzania.
Top hiyo.
No, I'm an Afrobeat artist. I'm an African artist. Kwa hiyo oh, I love African music, wao ndo wanachokujibu. Umeshaelewa? Hawasemi I love Nigerian music. So tutumie hiyo, sababu wenzetu washatengeneza connection na sasa tupite humo humo.
Lakini unasema Afrobeat, lakini kuna baadhi ya maproducer wakubwa ambao walikuwa kitambo kwenye game, kama labda nikiwa mention kama Pre-Funk anasema hii midundo ambayo inatumiwa yenye asili ya Kinigeria na nchi nyingine kama inazingua hivi inapoteza asili ya
No, inachotakiwa tu mix tu Niger flavor, sorry, Afrobeat na Bongo flavor.
okay.
Yaani tusende moja kwa moja.
Na inai, lakini ilikuwa ni pure bongo flavor.
Ilikuwa ni pure Bongo flavor, lakini ilikuwa ina fusion kidogo ya Niger. Trust me.
Ommy Dimpoz, kwa nini sisi wa Tanzania wasanii wa Tanzania mmewekeza sana kwenye video kuliko audio? Maana tunaona kwamba Nigeria wanatu.
No, sasa hivi hii tunazindua video ya DRX. DRX imetoka lini? Ina almost a month au miezi miwili.
Miezi miwili.
Leo ndo video yake. Ukiniambia investment ilifanyika haikufanyika kwenye audio, tusingefika hapa because it's already a hit song. Angeamua kutotoa video hii angeweza. To be honest, angesema kwamba nyimbo si hit. Ni kama mimi kipindi kile Tupogo sikuwahi kutoa video, lakini ilikuwa ni hit song. Kwa hiyo sometime hiyo imebadilika. Jay Melody nyimbo yake imehit bila video. Kwa hiyo sasa hivi game imebadilika kwamba audio peke yake inaweza kujitetea. Asante.
Sema kuhusu DX wanaume, tuzungumzie DX.
No, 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 hey, no interview.